Jamani, nione wale ambao wanakubali kwamba mahubiri
Na huu mwezi ni mwezi wa pili kabisa huu.
Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, mzee wa kanisa.
yawepo. Nyosheni mikono. Sitaki mijadala sasa. Wanaosema kwamba mahubiri yawepo na ambao mnasema kwamba mahubiri yasiwepo.
Ah, hamna.
Mzee, kama
Mahubiri yasiwepo kabisa.
Sasa mimi niwaambie
Hatuna hela.
Kuna sababu.
Hatuna hela za kuchanga bwana.
bakina ni
Kuna sababu.
Hela hamna, tufanyeje?
mahubiri
Hamna
Hatuna hela.
mahubiri yatakuwepo.
Hela hakuna.
Mahubiri yatakuwepo.
Haiwezekani mahubiri yawepo.
Hela hamna, tunafanyeje? Mahubiri tutaendeshe.
Kama ni hivyo basi basi fanyeni.
Basi sisi ngoja tubaki na
Mtaendesha mwenyewe.
Mzee wa kanisa, acha waende.
Hela hamna.
Huko
Baki sasa.
ndio hivyo.
Unajua wakina Sanbalati tunaowasoma kwenye maandiko wapo ni wengi waliokuwa wanagomesha kazi ya Mungu.
Waliokuwa wagomeshaji.
Kiukweli sisi tumeitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa inakuwaje ulete ajenda ya mahubiri ili tufanye effort ya mahubiri watu waje kwa Yesu, halafu mtu aseme kwamba uwezo hana?
Eti bwana.
Kwa nini agomeshe kazi ya Mungu wakati tumeitwa
Eti mnaona
Kweli, kwa kweli.
kufanya kazi ya Mungu?
wamekosea?
Hiyo hiyo hiyo.
Hivi hao wanadamu mnaona kwamba wako sahihi kweli hao?
Na niwaambie kiukweli kabisa, makanisa mengi sawa wamo wagomeshaji.
Mzee wa kanisa, hii ni changamoto makanisani.
Ndio. Eti
Maana kazi ya Mungu lazima iende, wagomeshaji hawataisha.
iende mbele.
Ndio kazi ya Ibilisi.
Ndio.
Maana hajafanyaje?
Hajafa Na hata batizwa yu.
Wala hajabatizwa. Kwa hiyo sasa wewe ungekuja tu na budget.
Sawa.
Maana hivyo tunaviona hata maofisini. Watu ni wabishi, wanagomesha kazi, hawataki shughuli ziendelee. Njoo na budget vizuri ili sisi tupige kazi ya Mungu.
Ndio. Amina jamani. Amina. Amina.
Sanbalat, Akani na Kaini, Tobia.
Walikuwa ni baadhi ya watu kwenye maandiko, walivunja watu mioyo, walioitwa kutumika shambani mwa Bwana, waliwavunja mioyo yao. Kumbuka Mungu hakunyamaza. Kumbuka Mungu hakunyamaza.
Sanbalat, Akani na Kaini, Tobia.
Walikuwa ni baadhi ya watu kwenye maandiko, walivunja watu mioyo, walioitwa kutumika shambani mwa Bwana, waliwavunja mioyo yao. Kumbuka Mungu hakunyamaza. Kumbuka Mungu hakunyamaza. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake.
Dan, Athan, Kora, Abiramu, Tobia.
Leo wamo kanisani, hata maofisini mwetu, wanavunja watu mioyo, maneno yao hayajengi, yanabomoa, hayampendezi Mungu. Kumbuka Mungu hatanyamaza. Kumbuka Mungu hatanyamaza.
Dan, Athan, Kora, Abiramu, Tobia.
Leo wamo Kanisani hata maofisini mwetu, wanavunja watu mioyo, maneno yao hayajengi, yanabomoa, hayampendezi Mungu. Kumbuka Mungu hatanyamaza. Kumbuka Mungu hatanyamaza. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake. Tuondoe utofauti, tushirikiane katika kazi yake Mungu wetu. Ole wao wanaogomesha kazi yake, yeye hatanyamaza. Umoja ni nguvu, tushirikiane kwenye kazi yake.